Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Wakati mvutano unavyokuwa unaongezeka katika rasi ya Korea, ambapo Korea ya Kusini na Korea Kaskazini kwa muda mrefu zimekuwa na mvutano ambao wakati mwingine Marekani imekuwa ikiingilia kati, lakini pia hata na Japan. Wakati huu Rais wa Marekani Joe Biden anakutana na Rais wa Korea ya Kusini Bwana Yoon Suk Yeol, na wanajadili juu ya masuala ya kazi mkakati ya masuala ya nyuklia. Rais wa Marekani pamoja na wa Korea Kusini wamejadili ushirikiano wa nishati ya nyuklia katika mkutano wa kikundi kazi, na mpango ni kwamba Korea Kusini inapaswa kupewa silaha za nyuklia kutoka nchini Marekani. Korea Kusini na Marekani wamejadili ushirikiano wa nchi mbili katika uwanja wa nishati ya nyuklia katika mkutano wao wa hivi karibuni wa kikundi kazi uliofanyika wiki hii, Wizara ya Mambo ya Nje ya Seoul ilisema siku ya Ijumaa. Katika mkutano wa saba wa kikosi kazi cha usalama wa nyuklia wa Korea Kusini na Marekani ulioongozwa na Lee Chol, mkurugenzi mkuu wa mashirika ya kimataifa na masuala ya nyuklia katika Wizara ya Mambo ya Nje, Andrew Vogt, msaidizi wa naibu msaidizi wa idara ya nishati ya Marekani, ulifanyika Jumatano na Alhamisi katika maabara ya kitaifa ya Lawrence Livermore huko California, kulingana na wizara. Na wakati huu viongozi wakuu wa nchi wanakutana kwa ajili ya kuweka mikakati sasa ya kuona ni namna gani Korea ya Kusini inaweza ikapata silaha hizo za nyuklia. Kundi hilo ni miongoni mwa makundi manne yanayofanya kazi chini ya tume ya ngazi ya juu ya nchi mbili ambayo ilizinduliwa mwaka 2016 kufuatia marekebisho ya mwaka 2015 ya mkataba wa ushirikiano wa nishati ya nyuklia wa nchi hizo mbili, shirika la habari la Yonhap limeripoti. Kwa mujibu wa wizara hiyo, pande hizo mbili zimekubaliana kuendelea na ushirikiano wao katika kupunguza uzalishaji wa madini ya uranium iliyorutubishwa sana, kuimarisha usalama wa mtandao wa vituo vya nyuklia na shughuli zinazohusiana na wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki. Pia walikubaliana kuimarisha ushirikiano wao katika usalama wa nyuklia kwa kuandaa mazoezi ya pamoja dhidi ya uwezekano wa ugaidi wa nyuklia na radiolojia ambalo utafanyika mwezi unaokuja. Korea ya Kusini pamoja na Marekani zimekuwa zikishirikiana katika masuala mbalimbali hasa ya kiulinzi. Lakini pia ilitajwa kwamba mwaka uliopita Marekani ilikuwa na mpango wa kupeleka nyambizi yenye nyuklia nchini Korea ya Kusini, na ni kutokana na vitisho ambavyo vinatoka Korea ya Kaskazini. Hata hivyo, utawala wa Joe Biden ulielezwa kwamba huenda ulipeleka nyambizi hizo za kinyuklia huko nchini Korea ya Kusini, ingawa utawala huo ulikuja kukataa baadaye kusema kwamba haukuwa na mpango wa kupeleka silaha hizo. Lakini katika kipindi hiki, kutokana na hali inavyoendelea katika rasi ya Korea, hasa wakati ambapo Korea imeamua kufanya kazi kikamilifu, kwanza kwa kushirikiana na Urusi na mataifa mengine ambayo yana tofauti na Marekani. Wakati huu imepeleka wanajeshi nchini Ukraine, lakini pia wakati huo huo inadaiwa kwamba inapeleka silaha nzito huko nchini Ukraine, silaha ambazo zinapambana na watu wa Ukraine ambao wanapewa silaha na nchi ya Marekani. Na hivyo Marekani imeona nia njema ya kuweza kusaidiana na Korea ya Kusini. Ikumbukwe Korea Kusini pia ilifikia hatua ya kutaka kupeleka wanajeshi wake huko nchini Ukraine pamoja na silaha, lakini bado haijawekwa wazi ni lini au saa ngapi itapeleka silaha hizo na wanajeshi wao. Lakini yote kwa yote ni kwamba wakati huu inajadili njia sahihi za kuweza kukabiliana na Korea ya Kaskazini kwa kujihakikishia kwamba inakuwa na silaha za kinyuklia. Inadaiwa kwamba Korea ya Kusini ina vinu vya kinyuklia kwa ajili tu ya uzalishaji wa nishati, lakini haina silaha za kinyuklia. Na wakati huu Marekani inapiga chapuo kwa ajili ya Korea ya Kusini kumiliki silaha hizo za kinyuklia kwa ajili ya kuondoa uoga ama vitisho kutoka kwa Korea ya Kaskazini. Mtazamaji wa The World News, wakati huu utawala wa Biden unaenda ukingoni na utawala mpya unaokuja ni wa Donald Trump. Lakini pia inadaiwa kwamba Donald Trump ana mipango pia ya kuongeza ama kutanua silaha za kinyuklia kwa ajili tu ya mapambano dhidi ya mataifa matatu ambayo ni Korea Kaskazini, Urusi pamoja na Uchina. Mtazamaji, na pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kuyafahamu haya yote kupitia hapa The World News.